Haleluya, mtu wa Mungu, na karibu sana katika Kikosi Kazi Update, na leo tunaenda kuangalia vitu kadha wa kadha ambavyo tumeweza kukutana navyo katika mazingira kadha wa kadha ambayo tumeweza kupita, na bila kusahau kabisa mtangazaji wako ni Arnold Amri, na leo tuko hapa kwenye Kikosi Kazi Update Channel, na katika yote ambayo tutakuwa nayo siku ya leo tunaenda kuangalia mada inayosema kwa nini vijana wengi wanaharibika, aidha katika mazingira ya chuo au anaweza kawa katika mazingira ya nyumbani na mazingira mengine kadha wa kadha. Kijana wako anaweza kawa yuko ni wa jinsia ya kike au ni jinsia ya kiume. Katika yote hayo, leo tutajaribu kuzitaja sababu tano. Ni kuombe uendelee kusikiliza na uko na mtangazaji wako Arnold Amri. Na sababu ya kwanza kabisa ambayo nimeweza kuitaja kulingana na mazingira niliyopita katika mazingira kadha wa kadha, sababu ya kwanza ni makundi mabaya. Vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya kukosa makundi sahihi. Kwa Kiingereza hii tunaita bad au tunasema peer pressure, bad peer pressure. Yaani watu wanakaa kwenye makundi mabaya. Hii nimeiona katika mazingira kadha wa kadha ambao mimi nimeweza kusoma shule na nilikutana na watu wengi, nikuta anafika pale sekondari yuko vizuri tu, ametoka shule nyumbani kwao na maadili mema kabisa, lakini pale shuleni anafika kutana na watu wameharibika, wamevurugika. Mwisho wa siku wanaanza kumfundisha au wanavyokaa nao, kwa sababu hata Waswahili wanasema ya kwamba ukiambatana na mwizi lazima basi na wewe siku au mwisho wa siku na wewe tutakukuta umedokoa vitu. Utakuta mwisho wa siku na wewe umedokoa vitu. Kwa hiyo makundi mabaya yamesababisha sana watu kuweza kuingia kwenye tabia nyingi mbaya. Inaweza kuwa tabia za umalaya, tabia za ulevi, tabia nyingi za ushoga, tabia nyingi za kujichua. Ni watu walisikia taarifa nyingi mbaya. Mwenyewe nilijaribu kuathirika sana kwenye upande wa kutukana matusi kwa sababu ya kukaa kwenye mazingira ya watu wanaotukana. Ikawa ipiti sentensi mbili tatu, maneno mawili matatu, hujatumbukiza tusi mule. Yaani kutaka kukisifia kitu ili ukipe uzito, basi ni lazima ukidumbukizia na tusi. So sababu ya kwanza niliyoitaja kulingana na mazingira niliyopita na hata leo Mungu ameweza kunibadilisha kwa sura kama hii, basi sababu ya kwanza ambayo nimeweza kukutana nayo hii inaongelea ni experience, ni makundi mabaya. Kama mtu ataweza kujilinda na makundi mabaya, basi almost ataweza kutoka kwenye janga hili, sababu makundi mabaya huharibu tabia njema. Katika ile Wakorintho wa kwanza, kama ndaipata kwa haraka haraka, kwa sababu muda wetu naona tutupa mkono. Wakorintho wa kwanza 15 na ule mstari wa ngapi? Wa 33 wanasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa Mtume Paulo anatuambia kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, na ni kitu ambacho mimi kwangu nimekiona na nimeona watu wengi, marafiki zangu wengi, mwisho wa siku waingia kwenye ile sababu mtu ambaye anakuwa ameharibika kwa mkumbo au kulingana na ile peer pressure ya watu huwa anaharibika vibaya. Mwisho wa siku unakuta ameingia kwenye ule, kama ni ulevi, ni ulevi wa kupindukia, kama ni umalaya anakuwa ameingia kwenye umalaya wa kupindukia. So hiyo ilikuwa ni pointi namba 1. Na pointi yangu namba 2, sitaki nichukue muda wako mrefu na naweza nisitaje pointi zote, basi kwenye kipindi kingine naweza kutaja pointi nyingine. Na pointi namba 2 nikasema kukosa vitu vya kufanya, kwa sababu Mungu anaagiza watu wafanye vitu, na hata ukiangalia hata wazungu sio watu ambao wako addicted sana. Ni kweli kuna baadhi ya watu wako addicted, lakini watu wengi wa Afrika tunakuwa addicted sana. Ukiangalia watu walevi wa kupindukia wanalewa hadi wanajikojolea. Ukiangalia wazinzi wale ni wazinzi na wanafanya uzinzi wa kukubuu, ni watu ambao ni wa Afrika, kwa sababu Waafrika wengi wanakosa vitu vya kufanya. Waafrika wengi akili zao na vichwa vyao hawajavikeep busy, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunakaa huko tu, hauna kazi ya kufanya. Kwa hiyo wazo ambalo linakuja pale ni wazo la zinaa. Kwa hiyo wazo la binti fulani, ule sura ya binti fulani, ningezini naye tu, yani ningezini naye. So Kwa namna kama hiyo, mwisho wa siku jikuta unaingia kwenye namna ambayo mawazo yamekutinga na uone jinsi ya kufanya zaidi ya kwanza sema hapa hapa nitafute namna nyingine ya kuiridhisha hii tamaa. Mwisho wa siku tukajikuta tumeingia kwenye janga la kujichua au vijana wanaita punyeto. Mwisho wa siku tujikuta tunakaa kwenye ile hatua tunatamani tuache kile, kwa sababu hakuna mwanadamu anayetenda uovu na mwisho wa siku yeye huwa anafurahia kutenda uovu. Wanadamu wengi wanatenda uovu na wao hawapendi kutenda uovu. Mwisho wa siku tukakosa namna ya kutoka na jinsi ya kukwamuka katika ile hatua ya kufanya masturbation na kujichua, au kama ni wanawake kuta ameingia kwenye namna ya kujizini. Naam, ndio sasa katika hatua hizo mwisho wa siku Mithali, kwa sababu Biblia ina ukweli kuliko ukweli mwingine wote ambao anaweza kukwambia mtu mwingine wote. Katika ile Mithali 7 mstari wa 4 anasema hivi, mwambie, anasema hivi, mwambie hekima, wewe ndio umbo langu, mwite ufahamu jamaa wako mwanamke. Naam, anasema hivi, au ukimwita hekima jamaa ndio umbo langu na jamaa yako mwanamke akiwa ufahamu, anasema wapate kukulinda na malaya na mgeni ya kubembelezaye kwa maneno yake. Mimi katika baada ya hatua zangu zote za kuokoka nilijitahidi sana kuwa busy. Yaani nilijitahidi sana kuwa busy pale nyumbani, nilijitahidi nafanya kazi zote na kupaweka sawa, almadam tu kichwa changu kiwe busy. Yaani nilijitahidi sana kichwa changu kiwe busy, sababu unapokuwa busy sio rahisi sana wazo la mwanamke kuja. Na kibiolojia tunasema kwamba ile hormone inaitwa stimulating hormone, sijajua kama jina lake la kitaalamu la hapa mwanzoni sijajua linaitwaje, kama sikosei inaitwa follicle stimulating hormone. Huwa inafanya kazi sana pale kichwa ambacho kinakuwa idle. Yaani kichwa kishakuwa idle ndipo wakati ambapo hata ile hormone huwa inafanya kazi. Mwisho wa siku alikuta tu hamasa na hamu ya zinaa imekuja kwa sababu kichwa kinakuwa hakiko busy. Kwa hiyo Biblia inasema mwite ufahamu. Yaani nasema unapoongelea ufahamu naongelea kufanya kazi njema. Basi muda wangu naona wakuwa studio unanitupa mkono na pointi zangu sijamaliza kuzitaja, na nikutakie tu neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe popote ulipoisikia audio hii au channel hii. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Na mtoto wa simba siku zote huwa ni simba, mtoto wa simba sio nyumbu. Na nikutakie uwe na wakati mwema. Neema ya Kristo Yesu ikufunike popote usikiapo sauti. Amen.